Idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona kote duniani imezidi 300,000 huku watu milioni 4.5 wakiwa wameambukizwa virusi hivyo. Zaidi ya robo ya vifo vyote duniani kutokana na korona vimeripotiwa hapa Marekani. Uingereza na Italy zimeripoti asilimia kati ya 10 na 11 kila mmoja, huku Ufaransa na Spain zikiripoti asilimia 9 kila mmoja. Idadi ya watu ambao wamekufa kutokana na korona katika muda wa miezi 4 ni karibu robo ya idadi ya watu wanaofariki kila mwaka kote duniani kutokana na malaria, ambao ni mojawapo ya magonjwa yanayoua kwa haraka duniani. Japo idadi ya vifo na maambukizi kutokana na korona ni ya chini ikilinganishwa na mlipuko wa homa ya Uhispania ya mwaka 1918 iliyoambukizwa watu milioni 500 na kuua asilimia 10 ya wagonjwa. Wataalamu wa afya ya umma wana wasiwasi kwamba hatua zinazochukuliwa kukabiliana na janga la korona hazitoshi. Aliyekuwa mkurugenzi wa utafiti wa kibiolojia katika serikali ya Marekani Rick Bright, katika mahojiano na kamati ya baraza la wawakilishi, ameonya kwamba Marekani huenda ikakumbana na hali mbaya zaidi wakati wa kipindi cha baridi iwapo haitaboresha jinsi inavyoshughulikia janga la maambukizi ya korona. Bright amesema kwamba aliondolewa wadhifa wake baada ya kuelezea wasiwasi namna janga la korona linavyoshughulikiwa hapa Marekani.